Watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this. Unajua kuna watu wanatu
Wakenya wenzangu, mmesikiza matamshi ya waziri wa usalama anaitwa Kipchumba Murkomen. Wakenya kwa ukweli ni matamshi ndio inafanya maneno yaharibike, sio nini, ni matamshi kutoka kwa mdomo ya mtu ndio inafanya maneno yaharibike. So Murkomen juzi tulimsikiza akisema yeye mwenyewe haezi kubali Rigathi Gachagua aongee ovyo ovyo, atamshika. Sahii bado amerudia, kuna watu wanadhani yani wako juu ya sheria eh? Ati wanadhani hawatashikwa, hawatafungwa. Sasa Wakenya, wacha niwaambie, unajua kuna viongozi wengine, kuna kiwango wakishafika Wakenya inafaa unawapatia heshima zao. Na kama Wakenya, kama unataka yule kiongozi akona watu wengi ama akona protection ya watu, kama unataka nyamaze, usimjibujibu, wacha aongee peke yake. Lakini kama unatuma watu wale ambao wanamjibujibu, ndio yeye pia anazidi kutoa yale maneno mengine yenye hutaki kusikia. Lakini vile tunaona Gachagua anaendelea kufinywa na serikali, ye pia anafinya serikali. Sasa itakuwa ile mchezo ya nipe nikupe, nipe nikupe. Sasa Gachagua yeye mwenyewe pia, yeye sio mchache. Gachagua sio mchache kwa sababu sahii anajua ya kwamba Wakenya wengi wamemshikilia. Yaani ako na Wakenya wengi sahii kwa sababu yeye ndiye amebaki sauti ya wananchi. Yeye ndiye amebaki anatetea wananchi. Watu wa ODM walikuwa wanatetea wananchi kitambo, lakini sahii waliingia kwa serikali. Sahii wanakula vizuri kwa serikali, hawataki kuongea hata serikali ikifanya mabaya kiasi gani hawawezi ongea kwa sababu wanakula kwa serikali. Wanajua ya kwamba wakiongea serikali itafunga ile pipe ya kutoa maziwa, na serikali ikifunga ile pipe ya kutoa maziwa, na unajua ya kwamba Wakenya wananchi walishatapika watu wa ODM, walisema watu wa ODM ni wakora, watu wa ODM hawaangalii maslahi ya Wakenya, wanaangalia upande yao peke yao. Wanaangalia upande wa viongozi, viongozi wanaangalia upande yao, wakipewa wanakula peke yao. Hawataki kukumbuka wale ambao walikuwa wanawapeleka maandamano, wale ambao walikuwa wanaregesha tear gas, wale ambao walikuwa wanang'oa reli, wale ambao walikuwa wanarusha mawe, wale ambao walikuwa wanafunga njia wakati njia ilikuwa imefungwa na mapolisi ili Raila Amolo Odinga isipite hapo, lakini Wakenya walikuwa wanapita, wafuasi wa ODM walikuwa wanafungwa hiyo njia mpaka mapolisi wakimbie, ndio gari ya Raila Amolo Odinga na magari zingine za viongozi wengine wa ODM wapite, ndio watu waende maandamano huko CBD. Sahii wanakula, wataki kukumbuka wale ambao walikuwa wanawasaidia. Hiyo ndio maana Wakenya wakasema sahii watu wa ODM, sahii hiyo chama cha ODM ibaki huko na viongozi wa ODM. Sasa Wakenya wajaamini watu wa ODM sahii, hawajaamini hiyo, hawajaamini uongozi wa ODM, hawajaamini viongozi kutoka wa ODM. Hiyo ndio maana Wakenya wamesema sahii wacha wabaki na Rigathi Gachagua, sahii wacha wabaki na yule ambaye anawatetea, sahii wacha wabaki na yule ambaye anaangalia maslahi yao, kwa sababu Rigathi Gachagua kulingana na vile alitolewa ofisini mpaka leo, Rigathi Gachagua anaonekana vizuri sana vile anatetea wananchi na anasikizwa na wananchi, kwa sababu kila wikendi lazima Rigathi ajitokeze aseme hii serikali inafanya mabaya haya na haya na haya, inafaa wajirekebishe, na kama hawatajirekebisha wananchi watatoka nje. Hiyo ndo maana Rigathi Gachagua sahii anatafutwa na serikali, wananchi pia wamekataa, akishikwa wanatoka nje. Wakenya wenzangu, mimi kwa sahii ni hayo tu, lakini bado nitakuletea news. Nikizipata mara hiyo hiyo mimi nitakuletea kwa meza yangu, alafu utakuwa unazisikiza vile watu watakuwa wanaongea huko nje. Asanteni sana Wakenya. Kama mara yako ya kwanza kukuja kwa channel yangu hapa, kama mara yako ya kwanza kukuja kwa channel yangu, ingia pale kwa kengele, gonga hiyo kengele, yani subscribe. Enda pale kwa like, enda pale kwa comment, toa maoni yako kulingana na vile mi pia nimetoa maoni. Alafu enda hapo sambaza, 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 yani share kila mahali. Asanteni sana Wakenya.